Sikatai kutabiriwa, lakini sasa anaambiwa na yeye atafanya nini? Atatabiri. Mimi niko hapa nawatabiria, lakini nataka na wewe utabiri. Nasema nataka na wewe utabiri. Kwa sababu anaambiwa Sauli anaambiwa na wewe utafanya nini? Utatabiri, utangojea kutabiriwa. We kila siku unatabiriwa tu, tabiri na wewe. Tabiri. Kutabiri ni kutoa mambo unayoyaona mbele ya maisha yako. Paulo kila siku alikuwa anatabiri. Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huko ni kutabiri kwamba sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Na uhai nilionao ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Huo ulikuwa ni utabiri. Umeona zile nyimbo nilizokuimbia za zamani zile zilipendwa? Zote zinamtabiri nani? Yesu. Haleluya, sisi ni mabalozi wa nani? Ukiwa ambassador wa Kristo huwezi ukafanya mambo ya kienyeji, unawakilisha nini? Mbingu. Lakini leo siku hizi mambo yameenda mbali sana. Sikatai wale siwavunji moyo vijana. Kwa nia nzuri mcheze, hata sisi tulishacheza, lakini itoke ndani na ikae kiroho kama ambavyo mnaimba ninyi. Mungu awabariki sana. Sijazuia hata siku moja watu waimbe vyovyote. Mungu hana shida. Unafikiri Mungu ana shida? Mungu hana wivu. Chochote wewe fanya vyovyote, ikiwa ndani yako yuko salama, hala ana taabu. Wengine watakuwa na doubt nyingi, lakini kwa mbingu.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni ule wivu tu wa kibinadamu tu, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, inabaki kwa wanadamu. Kwa Mungu hamna hiyo. Nasema hamna hiyo. Na wewe utafanya nini? Utatabiri. Unasema kwambia wewe ni kuona wewe unajifanya umeokoka, tuone mwaka huu kama utamaliza. Hayo ni matabiri yamekutabiria. Ukitoka unamwambia mwaka huu ninaumaliza katika jina la Yesu Kristo. Na mwaka unaokuja naumaliza katika jina la Yesu Kristo. Umeshatabiri hapo. Ulize mwenzako, unajua kutabiri? Kuna hadithi nyingi za wamama, msichana mdogo anakusumbua nyumbani, anakusumbua mpaka saa nyingine unachanganyikiwa, unamtabiria vibaya. Muangalie usije nani atakaye kuoa wewe. Hao ni mautabiri mabaya. Haya ni mautabiri mabaya. Mwangalie alivyokaa kama yule mjomba wake wa kule Nguruka. Sio mtabirie siku nyingine mwambie, msichana umefanana kama Abigaili wa Biblia. Haleluya. Kwani unashindwa kumtabiria maneno hayo? Usimtabirie mambo mabaya. Mimi tangu nilipojua hayo, nilikuwa najitabiria sana. Tena wakati huo nilikuwa natabiri hata ufahamu wangu haukuwa juu sana. Na sasa sio huko juu sana, bali nachuchumilia. Niko mahali fulani tofauti na kule nilikoanza. Nikawa nasoma Biblia na inasema Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nikamwambia Mungu, hivi mimi kweli nitahubiri ulimwengu wote kwenye viumbe vyote? Hii imekakaaje? Nikasema lakini ni Biblia, nilikuwa ninaamini kama ninavyoamini leo. Hii si Biblia ndio inasema hivi, ulimwenguni mote. Kwa hiyo mimi lazima nitakwenda ulimwenguni mote. Nitatoka Tanzania, nitakwenda Kenya, nitatoka Kenya sijui nitaenda Uganda, nitatoka Uganda, nitaenda Ghana, nitaenda wapi? Nitaenda Ulaya. Si injili imesema hivi? Nikawa nasema namna hiyo. Nikaenda kwa wachungaji wangu, ngoja nisiwataje kwa majina, wazee walionihubiria. Nikafika nikamwambia mzee, nasikia Biblia inasema utaenda ulimwenguni mote, na mimi nimesoma hii. Mzee, nasikia moyoni nasukumwa kwenda ulimwenguni mote. Mwaka huo ni wa 82. Yule mzee akaniambia sawa, ulimwenguni mote maana yake unaanza Yerusalemu. Nikajua oho, kumbe ni nchi ya Yerusalemu. Akasema sio Yerusalemu ya kule Israeli. Yaani hapa unapokaa hapa Mombo ndio Yerusalemu yako. Nikasema hamna mzee. Unabadilisha maandiko bwana. Imesema ulimwenguni mote. Sasa Yerusalemu inakuwaje Mombo hapa? Jitengeni ndio Yerusalemu. Akaniambia ndio wewe bwana, bado hujajua mambo ya kiroho. Hiyo imezungumzwa kiroho sana. Nikaikataa rafiki yangu. Nikaikataa nikasema hamna, haiwezekani kuwa Jitengeni Mombo kuwa ndio Yerusalemu ndio ulimwenguni mote. Nikamwambia sasa na Uyahudi? Akaniambia ukitoka ukienda kuhubiri Korogwe huko, huyo ndio Uyahudi. Nikakataa. Kufupisha story hiyo, hayo maneno nilikuwa natabiri mwenyewe na Bwana akayathibitisha.
Nasema Bwana akayathibitisha. Nikashangaa tu natoka, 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 natoka. Nikasikia neno la Mungu linaniambia, ulisoma andiko hilo ukaendelea kulitabiri, ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Ay, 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 haleluya. Mwaka huu mimi siuelewi. Yaani pamoja na kuokoka mwaka huu naona kama nitakufa. Utakufa, tutakuzika. Si unatabiri kufa eh? Unafikiri mbingu zinashtuka ukisema mwaka huu uelewe? Mwaka huu unaeleweka, ni mwaka wa Bwana. Ay, ay,